Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua kitu, mtu wa Mungu, ambacho nimeona sio vyema ninyamaze peke yangu, nikaona heri tuweze kushare sote. Ukisoma kitabu cha Yohana, kwa maana Yohana aliandika mambo mengi ya siri, mambo ya ndani sana. Pale ambapo anasema eti mwanzoni kulikuweko neno, neno alikuwa kwa Baba, na kupitia neno hakuna chochote kilichoumbwa pasipo kupitia neno. Kuna mambo matatu hapa ambayo ukitazama waweza kuyaona. Kuna neno mwanzo, then kuna neno, then kuna Mungu. Haya ni mambo matatu. Wakati mwingi tumeelezewa kuhusu mambo mawili ambayo ni neno na Mungu, ila hatukuelezewa kuhusu mwanzo. Mungu toka zamani alikuwa Mungu aliye Mungu katika utatu wake, yaani Mungu Baba, yaani Baba Mungu Yawe, mwanawe Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Ningependa Mkristo mwenzangu tuweze kuyavunja vunja haya mambo matatu tukapate kuelewa. Katika kitabu cha Yohana inasemekana kwamba amealiandika kwamba mwanzoni, in the beginning, mwanzoni. Mwanzo ndiye Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema mwanzo ndiyo Roho Mtakatifu? Mwanzo ndiyo Roho Mtakatifu kwa sababu chochote ambacho hutendeka huwa na mwanzo wakati kimepokea uhai. Na Roho Mtakatifu ndiye ukweli, ndiye ufahamu wa chochote kile. Therefore, Roho Mtakatifu ndiye mwanzo wa chochote kile ambacho kimepokea uhai kutoka kwa Mungu. Neno ndiye Kristo, kwa maana neno ndilo chanzo ambacho hupokea mwanzo kutoka kwa Mungu ndiposa kifanyike kitu. Kunakuwa na neno. Kwa mfano, unataka kufanya kitu fulani, kabla hujafikiria hicho kitu hakuna chochote. That's why before the beginning, kabla ya mwanzo hakuna chochote kiliweza kutendeka. Therefore, mwanzo wa kitu ni roho, kwa maana hicho kitu kimepokea nguvu, na inaanza kwa neno fulani kwamba tunataka kuumba. Mungu alisema let us create. Let us create, meaning God in his three forms, which is the Holy Spirit, the Son, and God himself, were there even before anything else ever happened. And nothing, there is nothing that would have happened if there was no word, a word of creation.
So this word of creation is a thought that has come in. We want to create creation. Then after the word comes a beginning of that very creation, of that very thing that is supposed to be created, that has now received life from God. Therefore, the beginning of something is a spirit. Therefore, God existed in three forms, which is the Word, the beginning, and God Himself. God rubber stamps the Word, and the Word receives the Spirit, and now it becomes now something that is living. Therefore, mtu wa Mungu, ningependa kuzungumza naye kukuambia kwamba usije ukatamka ama kuwa mtu wa kuwaza mambo mabaya, kwa sababu ukiwa mtu wa kuwaza mambo mabaya, uko na chuki moyoni, umebeba hasira, mambo kama visirani ndio huwa inakufuata, kwa sababu tayari lile neno ulilonalo moyoni sio neno la kuleta furaha, ni maneno ya kukasirisha. And therefore hayo maneno unayowaza ndiyo yanapokea uhai na yanakuwa vile yalivyo. Ukianza kuwaza mafanikio, Mungu atatia roho katika mawazo ya mafanikio na ukaja kufanikiwa, kwa sababu mwanzo umekuwa na mawazo ya kufanikiwa. Mafanikio yako, mawazo yale ya mafanikio yakatiwa roho, ndiposa kukawa na mwanzo wa mafanikio kwako. Therefore, mtu wa Mungu, anza kuwa na mawazo ya mafanikio. Anza kuwaza mambo ambayo yatakufanya uweze kuwa mshindi, kwa maana ukiamini kwamba wewe ni mshindwa utashindwa, na ukiamini kwamba utakuwa mshindi utashinda. Ukiamini kwamba hata kama unapitia majaribu yatakwisha, yatakwisha, mtu wa Mungu. Therefore, maneno na mawazo yako na uhai. Hayo ndiyo Mwenyezi Mungu hutia roho ambaye ni Roho Mtakatifu, na anaanza kuwa na jinsi na vile ulivyoamini. Amini, mtu wa Mungu.